Naitwa Dr. Saidi Hango. Kikubwa mgogoro wa Irani na Marekani ulianza pale mwaka 1979 baada ya mapinduzi yale yaliyouondoa utawala wa Shah ambaye alikuwa ni mtawala wa kifalme ambaye alikuwa na mrengo wa kimagharibi. Kwa hivyo kuanzia hapo pakawa pana mgogoro wa muda mrefu baina ya Imamu Khomeini, imamu yule wa kwanza wa Irani, lakini pia mzozo huu Ayatollah Ali Khamenei akaurithi. Lakini kikubwa mgogoro huu umekuwa ni wa aina yake kwa sababu Irani baadaye iliingia katika vita vya Iran na Iraq, vita ambavyo vilionekana ni kama vina taswira ya Usuni na Ushia Mashariki ya Kati, vilivyojulikana kama vita vya Ghuba. Lakini vita hivi vya sasa ambavyo ni mwendelezo wa vita vile vya awali vinaweza vikaathiri tathnia nzima ya uchumi wa dunia, kwa sababu unapojadili Irani ina sehemu kubwa ya mlango ule wa Hormuz ambapo mafuta yanayozalishwa kwenye mataifa makubwa ya Ghuba kama vile Saudi Arabia, Qatar na mataifa mengine yanapitia pale. Kwa hivyo majibizano ya makombora ya kisasa, ndege vita na hali ya vita katika tathnia ya soko la mafuta la dunia linaweza likaathiri uchumi mzima wa dunia. Nikiwa na maana unapojadili nchi zetu za Afrika, haswa Afrika ya Mashariki, tunategemea mafuta kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini pia mataifa makubwa kama China, India na baadhi ya mataifa hutegemea mafuta kutoka katika eneo hilo la Ghuba. Kwa hivyo vita hivi ni vita vya kihistoria, lakini kikubwa vina tafasiri yake na si mara ya kwanza kwa mashambulizi ya aina hiyo. Vita hivi kwa watu ambao wanavifuatilia havikuanza moja kwa moja nchini Irani. Hapana, ni kuwaua viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine walionekana wana mrengo wa Irani. Kumbukwe aliyokuwa kiongozi wa kijeshi na wa kisiasa mwenye ushawishi mkubwa ndugu Kasim Suleimani aliuawa na shambulizi la Marekani akiwa nchini Iraki katika harakati za kisiasa katika nchi ya Iraki. Kumbukwe Iraki na Irani ni watu ambao wanapakana, lakini kuna mahusiano makubwa ya Shia Ithna Sharia wa Iran na Iraki. Kwa hivyo aliuawa kule, lakini ikawa ni kama mwendelezo. Lakini utaona pia wakati wa kuapishwa Ibrahim Raisi kwenye sherehe zile, kiongozi wa Hamasi akiwa nchini Irani aliuawa pia. Kwa hivyo unaweza ukasema si mara ya kwanza kwa mashambulizi kufanyika ndani ya Iran. Lakini ambacho naweza nikaona katika mpangilio na utaratibu wa Wahajemi hawa, tunapoijadili Irani ni taifa ambalo ni la Kiajemi, linazungumza Kiarabu lakini linazungumza pia Kiajemi kama lugha yao ya taifa. Wanazungumza lugha mbili hawa. Ni watu ambao wana historia pana ya kivita na wana historia ya mizozo ya muda mrefu, haswa ikizingatiwa katika vita ambavyo tulivichambua baina ya Iraki na Irani vilihusisha mataifa mengine ambayo yana namba kubwa ya Usuni ambayo yalikuwa ni support Iraki. Lakini kwa namna moja ama nyingine, baada ya miaka kadhaa ya vita, Irani ilijikita katika uzalishaji wa makombora, lakini pia ikawa imejidhatiti zaidi kwa muundo wa vita vya muda mrefu. Kwa hivyo vita vinavyoendelea hivi sasa katika hali hiyo, tunaweza tukasema Marekani na mshirika wake Israel, kwa mtazamo wangu naamini wanaweza wakafanya mauaji ya viongozi kadhaa, lakini kubadilisha moja kwa moja mfumo wa Kiajemi ambao ni mfumo uliokuwa ni wa miongo mingi, kwa sababu moja ya misingi ya Irani, ingawa wanajipambanua kama Shia Ithna Sharia, lakini sehemu kubwa ya muundo wake wa ndani tunajadili ni Uajemi ambao una misingi yake ya kiutawala. Kwa hivyo kuufumua mfumo huu ni changamoto kidogo, lakini pia tunajadili taifa ambalo kwa namna moja ama nyingine katika medani ya kivita ikiwa ina aina ya silaha ambazo asilimia kubwa ni makombora ambayo yametengenezwa na Irani yenyewe. Unapojadili kama kombora la Haji Kasim, unapojadili Fataha, unapojadili drone nzuri za medani kama hizi ambazo zinaitwa Al-Shahid au Kamikaze, ni drone ambazo Ni za aina yake, zimetengenezwa na wahandisi wa Kiirani. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naamini kwamba kinaweza kikatokea kitu kinachoitwa kuudondosha utawala, lakini sio kubadilisha mfumo ambao umekuwa ukiliongoza taifa hilo takriban kwa miaka 40. Kwa nini ninazungumza haya? Utaona taifa la Marekani likiwa taifa kubwa lenye uwezo mzuri, mikakati madhubuti ya kijeshi, waliweza kudondosha utawala wa Afghanistan wakati ule ukiongozwa na Mullah Omar wa Taliban, na wakafanikiwa kumweka ndugu Yusuf Qaradawi kwa miongo kadhaa. Lakini baada ya hapo tunaona Talibani kulingana na mifumo ya hawa wa Talibani ambao tunawachambua watu ambayo ni Wahurdu, hawa ni Wahurdu, waliweza kujitafuta na baadaye kuifurusha serikali yenye mrengo wa kimagharibi katika Afghanistan, na baadaye serikali hiyo ya Taliban ikaweza kujitengeneza upya. Kwa hivyo muundo ambao ni imara na madhubuti wa Kifurusi unaweza ukatetea heshima ya Iran kulingana na historia inavyojionyesha. Unapojadili Irani unajadili taifa lenye watu takriban milioni 90. Sasa unapojadili mataifa mengine ya Ghuba, ukiondoa Saudi Arabia, ni mataifa ambayo yana namba ndogo, lakini yana mifumo sehemu kubwa ya kiutawala wa kifalme. Sasa unapoijadili Ghuba, lazima ujue historia na mfumo wake ulivyo. Irani akiwa ni sehemu ya mtawala wa kiukanda, kwa maana mwenye ushawishi, lilikuwa ni lazima azungukwe na bezi ambazo zipo katika mataifa mengi ya Ghuba kama Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Omani na mataifa mengine. Kuna bezi kubwa za Kimarekani. Lakini unapojadili vyombo vya majini kama Abraham, ambacho ni chombo kimekwenda katika Ghuba kikiwa kimetia nanga katika maji yale, na ya pili tukaona imesogea. Lazima katika mikakati ya kimashambulizi hizi bezi, tunaposema bezi maana yake ni kambi za kijeshi ambazo zipo katika mataifa haya mengine ya Ghuba. Kwa namna moja ama nyingine, wakati wa mashambulizi yanayofanyika Irani, ilikuwa kwa namna moja ama nyingine lazima kambi hizi au bezi hizi zitumike kuishambulia Irani. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu nadhani katika taswira na mfumo kama huo, Irani ilikuwa ina kila sababu ya kuhakikisha kwamba ina zima mashambulizi haya. Lakini utaona baadhi ya nchi zimeanza kulalama kwamba Patriot au mifumo ile ya kudungua makombora ambayo asili yake inatengenezewa Marekani imeanza kumalizika, na kwa namna moja ama nyingine ni kutokana na wimbi ya makombora mengi ambayo yanarushwa kwa wakati mmoja na taifa la Irani. Sasa katika taswira kama hiyo lazima iwe ni mikakati ya kikanda, lakini ikumbukwe hivi punde tu, kwa maana siku ya jana waziri wa mambo ya nje wa Marekani alitoa tangazo la balozi zake katika nchi za Kiarabu kufungwa, ikiwa ni kutokana na mashambulizi ambayo tunaona licha ya kwamba imelenga bezi, lakini pia imelenga miundombinu ya Kimarekani kama vile balozi na maeneo kama vile Saudi Arabia pale kisima cha uzalishaji wa mafuta ambacho kimelengwa pia na makombora ya Iran. Kwa hivyo katika taswira kama hii, kutokana na umuhimu wa mlango wa Hormuz, lazima kwa namna moja ama nyingine vita hivi viweze kuathiri ukanda mzima ikiwemo Afrika. Lakini si Afrika tu, utaona ukijaribu kuangalia siku ya jana kumekuwa kuna myumbo kidogo wa swala la gesi na mafuta katika nchi za Ulaya, ni kutokana na umuhimu wa uzalishaji wa hizi nishati katika soko la dunia na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba hali hii imetokana na umuhimu wa eneo hilo wa kiukanda na kichocheo kikubwa kikiwa ni bidhaa muhimu, kwa maana mafuta na gesi ambayo kwa namna moja ama nyingine inahitajika katika magari, viwanda na kadhalika ulimwenguni kote. Uathirika mkubwa wa mataifa ya Ghuba kama vile Qatar, Kuwait, Saudi Arabia na baadhi ya maeneo ni kutokana tu na hizi kambi ambazo kwa namna moja ama nyingine, ili Muirani kujitafutia uhalali wa kutokushambuliwa zaidi, kuhakikisha anawaathiri hawa washirika wa Marekani, hilo moja. Lakini licha ya kwamba anatumia ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia makombora yake ambayo yana Piga shabaha zake kwa asilimia kubwa kiusahihi, yanahitaji mikakati ya kiufundi. Unapojadili aina ya hizi missile ambazo ni ballistic, ni makombora yenye uzito na uzani na kasi ya aina yake. Kwa hivyo wakati wa makabiliano ya kupanguliwa, kuna uwezekano hizi nchi pia kupitia cheche za makombora yale, wakati Patriot zinarushwa na hali ya mambo ikaleta athari kwenye miundombinu ya kiraia ya mataifa haya. Kwa hivyo ambacho ningehitaji tu kuona ni kwamba wale wanaoizunguka Irani ni vizuri kabla ya kutoa tuhuma kwa Irani pia wamsii Marekani aweze kusitisha vita hivi, kwa kuwa shabaha muhimu ambayo ya malengo yake ilikuwa ni kumuondoa kiongozi mkuu wa Iran, yani Ayatollah Ali Khamenei, amemuondoa. Lakini mgogoro ni kwamba nadhani hawakufikiri sana kwamba unapomuondoa mtu huyu katika muundo wa Irani kuna watu wenye hadhi yake takriban 88 ambalo ni bunge hili la masaidi wao wakiliita, ambalo linaweza likateua mmojawapo kushika nafasi ambayo anashika aliyokuwa mtawala wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, ambayo anakuwa ni mariji sasa au mwakilishi mkuu wa jopo lile. Kwa hivyo mgogoro ulioko ni kwamba hawa lazima wawe ni walengwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wana bezi, yani kambi za kijeshi za Marekani ambazo zipo katika mataifa yao. Lakini pia utaona kuna makombora ya moja kwa moja yanayokwenda Israel. Unapojadili kutoka Israel mpaka Irani, kwa maana ni wastani wa makisio ya kilomita 2000. Lakini utaona sehemu kubwa ya makombora haya yanapanguliwa na mifumo kama Hindum, THAAD ule wa Kimarekani na mifumo mingine. Lakini baadhi ya makombora yanadondoka katika miji mbalimbali ya Israel. Kwa hiyo vita hivi naamini vinaweza vikamalizwa kwa njia ya diplomasia na sio makombora au mtutu wa bunduki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao ni wapenda amani, naamini suluhisho la mzozo huu ni wale ambao ni washirika wa Marekani kujaribu kumshawishi Donald Trump kumaliza vita hivi kwa njia ya diplomasia na sio mtutu wa bunduki, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa vinakwenda kuathiri dunia, na kama vitaendelea kwa miongo kadhaa vinaweza vikaathiri mpaka Afrika ya Mashariki. Kumbukwe hivi punde tu Rais wa Kenya alitoa wito na akailaumu Teherani kwa mashambulizi yake kwa baadhi ya mataifa ya Ghuba kwa sababu yanatatiza usafiri wa anga na usafiri mwingine kama wa bahari na kadhalika. Lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, alizungumzia jambo hili na akazungumzia umuhimu wa taifa kuanza kuchukua hatua ikiwemo kuwa na mafuta ya akiba. Kwa hivyo kama vitaendelea, naamini vinaweza vikaathiri dunia ikiwemo Afrika ya Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Kwa kumbukumbu zangu, Ayatollah Ali Khamenei naamini alikuwa na takriban vijana wanne wa kiume na mabinti wawili. Hilo ndio mimi ninavyofahamu. Sasa aliyeuawa ni sehemu ya familia yake, kwa maana watoto wake wapo, na ninaamini moja ya watu ambao wanatarajiwa kushika mamlaka endapo watachaguliwa na jopo lile la wanazuoni ni moja ya watoto wake. Hichi ambacho kimefanyika kulenga viongozi, nimesema hakikuanza leo, lakini naamini mtazamo wa Marekani, anaamini ili kutoesha nguvu na ushawishi wa Irani ni kuondoa wale viongozi na wabeba maono wa Irani. Lakini ikumbukwe kwamba tangu mwaka 1979 Ayatollah Ali Khamenei ambaye tunamzungumzia aliyeuawa hivi punde akiwa rais, hakuwa mwanzo kiongozi mkuu, alikuwa ni rais wa taifa ile. Wakati anakuja Tanzania ni muda wa kitambo akiwa rais. Kwa hivyo katika muda huo ametengeneza watu wa aina yake wengi. Kwa hivyo vita hivi naamini vinaweza vikawa ni endelevu kusipokuwa na kufikiri sana. Kwa nini natoa mifano ya namna hii? Utaona baada ya kuuawa Hassan Nasrallah kumetokea udhoofiko wa kundi la Hizbullah pale Lebanoni. Lakini kwa namna moja ama nyingine, juzi tu baada ya kuanza vita hivi utaona Lebanoni imeweza kurusha makombora na maguruneti yaliyoelekea Yerusalem, na baadhi ya makombora yameweza kupiga shabaha zake, ingawa sehemu kubwa mifumo imara na madhubuti ya Israeli imeweza kukabiliana nayo kikamilifu. Lakini pia utaona mgogoro unaoendelea baina ya wale waasi au kundi la kisiasa Wajulikanao kama Hamasi, mgogoro wake na Israel ni wa muda mrefu, lakini njia ya mtutu ilishindwa kumaliza suluhisho la mateka ambao wanashikiliwa, badala yake ikawa ni kubadilishana wafungwa na mateka. Tunaweza tukasema ni wafungwa na mateka, na ikawa ni suluhisho ambalo kwa namna moja ama nyingine si zuri sana, lakini likaweza kumaliza sehemu fulani ya mgogoro ambao ulikuwa pale. Kwa hivyo hata hili naamini kuwalenga viongozi wa Iran si suluhisho sana, na ninaamini kuna uwezekano mkubwa wakati mwingine katika hali kama hii nchi ya Irani ikadondokea kwa kiongozi ambaye pengine ana misimamo mikali kuliko Ayatollah Ali Khamenei, hali ambayo ikapelekea sasa kuibuka kwa mgogoro wa muda mrefu wa Mashariki ya Kati ambao utaathiri hata uzalishaji wa baadhi ya bidhaa yakiwemo mafuta na gesi ambazo zinatoka katika mataifa hayo.